Unazungumzia 1.7, almost 4.7, zaidi ya nusu ya budget ya klabu inaweza ikaendeshwa na wanachama na washabiki. Sponsors, gate collection zikakava eneo lile bilioni 3.6. Investors watakayekuja baada ya uchaguzi wanakuja kufanya miradi mikubwa ya ujenzi wa uwanja na miradi mingine. Ndio akili hiyo, mabibi na mabwana. Mmekaa tu tumeinvest, umeinvest wapi wewe? Akili hiyo. Nimewapa mfano, kama kwa wanachama 34,000 tumecollect 1 billion, maana yake wakiwa wanachama 100,000 ni bilioni 3. Tukipata washabiki 100,000 ni bilioni 1.7, ni 4.7. Bado kuna udhamini chungu mzima, NBC, Azam, na wa Azam sisi tutakuwa 500 500 zao, tutakuwa kila mwaka tunalamba mpaka 2030 leo. Haya, ukikusanya zile almost gate collection ushamaliza. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, hili mkae mkilijua tumefanikiwa na lazima tutambe. Mimi siku hizi sitambi sana katika press, lakini leo nimekuja na tamba na vimba, kajisemea ndugu yangu Nuga, na vimba leo, na vimba. Yes, unakuja katika klabu watu wanakwambia Haji njoo hapo, unashiriki, unashinda ubingwa, unachukua FA, unachukua hapo bilioni inaingia, mimi nitakosa kutamba? Acha ni vimbe na kutamba. Yes. Hawa watu wamekaa wakafikiri sawa sawa, kaona kuna watu hapa tukiwa nao mambo yataenda bam bam. Mmekaa tu, Kaniki yupo? Yupo kwa Kaniki? Umeona bilioni 1? Mshae kuletewa namba kama hizi kwenye club? Upo hapo. Ndugu zangu, nenda Kongo, nenda Malawi, nenda Zambia, nenda Kenya, nenda Uganda, nenda nchi zote za Eastern Central. Hakuna club yoyote iliyoweza kucollect 1 billion katika kipindi cha miezi 6. Wameshindwa watu wote. Hao jamani, hao ni wanachama hao. Wengine hata kwa washabiki tu wameshindwa. Washabiki mwaka jana ilikuwa ripoti inasomwa mradi wao mashabiki. Mashabiki unajua ni rahisi, hawana process. Wamekusanya milioni 10. Kwa mujibu wa ripoti ya mkutano mkuu waliopeleka milioni 10. Unafananisha nao wanaume wamekusanya 1 billion. Nyinyi jamani, nyinyi mnaposema Yanga muwe na adabu. Hey, wana Yanga, hii kama alivyosema mtaalam ni phase 1. Na waahidi chini ya management ya kakaangu rafiki yangu CEO Senzo, chini ya uongozi wa Young Africans, chini ya wadhamini, tunakwenda kupush miradi miwili hii ya wanachama na washabiki kwa nguvu kubwa. Challenges zile ambazo tuliziface katika phase 1, sasa nyingi tumeshakubaliana namna gani, namna sahihi ya kuziondoa kama sikuzipunguza au kuzifuta kabisa. Kwa hiyo sasa tutakuwa na uhalali wa kupita kila kona. Tutafanya miradi miwili kama tulivyofanya mwaka huu, kushinda ubingwa na kufanikiwa katika miradi ya wanachama na washabiki. Kwa sababu mwisho wa siku hao watu wanataka matokeo, wanataka furaha. Kwa hiyo tutakwenda next season kukamilisha miradi hii na kuiendeleza, kushinda ubingwa, kumalizia transformation, lakini na kuanza sasa ile miradi ya ujenzi wa viwanja.